Wahuthi sasa hivi wanaendelea kuzichakaza meli za Uingereza pamoja na Marekani. Na mimi nasema kwamba Marekani popote atakapoingia kwenye vita, huyu ndo shetani muharibifu wa mambo yote katika mataifa ambayo yana amani, alafu wenyewe wanakuja kuiondoa hiyo amani ili tu waweze kuchukua kile wanachokitaka. Marekani na Uingereza zimeingia Mashariki ya Kati kuiondoa amani iliyopo katika mataifa kwa kuanzisha ugomvi tu mmoja ambao ulianzia huko Gaza na Israeli. Sasa hebu angalia, walianzia huko Gaza. Wazee wa Gaza ni wabishi, na nikukumbushe kwamba Israeli iliamini kabisa kwamba watakapoivamia Gaza watachukua muda mchache sana, na ndio maana ukiangalia hata kwenye vyombo vya habari mwanzoni walisema hii operation ni operation ndogo sana ambayo haitachukua muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi miezi 3 imeshakatika tokea hii vita imeendelea kupigana. Sasa Marekani hawataki kuamini kwamba wao wameshindwa, kwa sababu hao ndo wako nyuma ya Marekani na nyuma ya Israeli. Sasa hivi wamehamia vita nyingine, yani wametengeneza vita zingine katika hiyo Mashariki ya Kati, na ndio maana nikasema Marekani ipo ni kama shetani kwa ajili ya kuharibu amani iliyopo katika Mashariki ya Kati. Sasa hivi wanapigana na Wayemen. Hebu fikiria Yemen, kwa nini anashambulia meli za kivita, I mean meli zilizobeba mizigo ya Kimarekani au zenye nembo au bendera ya Marekani na Uingereza. Usisahau kwamba pia hata Ufaransa na Itali wanazichapa hawa Wahuthi. Sasa vita inayoendelea hapo kati ya Wahuthi pamoja na Marekani au Uingereza ni kwamba wao wanasema kwamba wanalinda meli zao ambazo zinapitia katika hii Bahari Nyekundu. Na ukiangalia lengo la Yemen, kwa nini anapiga hizo meli? Hataki vita iendelee katika ukanda ule wa Gaza pamoja na Israel. Kwa anaamini kwamba akiona meli ya Marekani yoyote inaelekea katika nchi ya Israel, basi lazima imebeba vitu ambavyo inaenda kuisaidia Israel ili vita iendelee. Na nikukumbushe kwamba Mashariki ya Kati wote pale walioko pale wamemwacha Israel yuko peke yake. Yuko peke yake kama peke yake, hajawa na msaada wa taifa lingine lolote lililopo linalomzunguka katika hiyo Mashariki ya Kati. Na maanisha kuanzia Iraki, kuna Syria, kuna Lebanon, kuna Jordan, hizi zote hizi zinazoizunguka ndio mpaka sasa hivi tunakuja huku Yemen, yani huku chini katika ufukwe huu au katika ukanda wa Bahari Nyekundu. Hawa jamaa ndio maana wamezuia, hawataki kuona meli yoyote ya Mwingereza au Marekani inapita kuelekea huko Israel. Meli nyingine zozote ambazo zinaelekea huku Misri hawana shida nao, wanawaacha wapite, wapitishe mizigo yao, hawana shida. Na nikukumbushe kwamba Gaza katika ukanda huu wa bahari hawapo, hawana hii Bahari Nyekundu, hawana chochote, yani hawana ufukwe wowote. Kwa hiyo nchi ambazo zimepakana na Bahari Nyekundu au ufukwe huo ni Israel pamoja na Misri ambazo ziko karibu. Pengine unaweza kusema kwamba inaweza kawa inapeleka vitu vya Gaza au kupeleka katika ukanda wa Gaza, basi ni rahisi. Pengine sasa vipitie katika nchi ya Misri alafu vivuke boda kwenda huko katika ukanda wa Gaza. Hebu fikiria, Marekani inamshambulia Yemen kupiga, inasema kwamba inashambulia jeshi la Wahuthi ambao wapo huko wanalinda rasilimali au wanalinda vitu vya kwao ili tu visiharibiwe. Marekani inasema hilo kundi ni la kijasusi au wanasema kwamba ni kundi ambalo waharamia, waharibifu. Lakini hebu fikiria, je, nchi ya Yemen imezungumzia kwamba hili kundi ni kundi baya linaleta madhara katika nchi yao? Basi hii ni sawa sawa na katika ukanda wa Gaza ambapo vita inaendelea, wanasema Hamas ni kundi la wahalifu. Lakini huo uhalifu unatengenezeka wapi au wanafanyia uhalifu wapi? Fikiria vizuri. Hamas inapigania haki ya taifa lake.
Sio wahalifu, ila Marekani amepandikiza mbegu, chuki na maneno ambayo sio sawa kusema kwamba ni kundi la kiharifu. Vile vile Wahuthi anaambiwa kwamba ni kundi la wahalifu. Usisahau kuna kundi lingine ambalo ndo kundi linaratibiwa chini ya nchi ya Irani. Ni kundi kubwa sana, na hili kundi liko katika nchi nane. Ni wanasema kwamba ni makundi ya wahalifu. Hapana, ni kundi la kijeshi ambalo lipo katika nchi nane, linajulikana kwa jina la Hezbollah. Na ukiangalia sasa kuna Hamas, kuna Hezbollah, alafu kuna Wahuthi. Haya yote ni makundi ya kijeshi. Alafu haya makundi Marekani peke yake na Mwingereza anasema kwamba ni makundi ya wahalifu. Hebu fikiria, yani katika nchi yao wanatambulika kama vile yani hawana shida yoyote, ila hawa watu wanapiga maeneo au wanapiga vitu ambavyo vinaenda kinyume na wao. Sio kama unanielewa vizuri. Sasa angalia katika ukanda wote Mashariki ya Kati jinsi ilivyochafuka. Israel ilianza vita na Gaza, au upande wa watu waliopo katika ukanda wa Gaza, Wafilisti waliopo ukanda wa Gaza, wakapigana, vita ikawa nzito. Na sasa hivi vita imetanuka zaidi. Israel inapigwa na Syria, Israel hiyo hiyo inapigwa na Lebanon, Israel hiyo hiyo inapigana na wazee wa Gaza. Sasa ukiachana na hawa wanaopigana nao hapo jirani, ndo moja kwa moja sasa unaweza kaamini au ukajua kwamba okay, kumbe hata Yemen au hawa Wahuthi ambao wapo huku Yemen wanapigana na Israel kupitia kwamba wasipelekewe vitu vyovyote kwenda huko, yani meli zozote ambazo zinapita katika hii Bahari Nyekundu basi zinachapwa ili zisifikie huko. Tayari hayo ni mashambulizi au ni vita ambayo moja kwa moja analengwa Israel. Usisahau kwamba kuna Irani. Irani katika vita hii ndo mbabe ambaye yupo nyuma, kama vile ambavyo Marekani iko nyuma ya Israel, basi hata Iran iko nyuma ya Gaza. Huwezi kunielewa ni kwamba ukiangalia katika ukanda wa Gaza kuna jeshi la kivita ambalo linajulikana kama Hezbollah, na hili jeshi lipo huko Gaza. Nimekwambia Iran ina majeshi, ina makundi ya kijeshi katika nchi zaidi ya nane. Kuna hii nchi ya au nchi ya Palestina, ukanda wa Gaza wapo, kuna Syria wapo, kuna Lebanon wapo, kuna Pakistan, Afghanistan, Yemen, alafu kuna nchi ya Bahrain na bila kusahau Irani yenyewe. Ni nchi nane nimekutajia kwamba hawa Irani wamejidhatiti kupigana na hawa jamaa kutokea magharibi, na ndio maana hii vita imekuwa nzito. Hawa Israel walivyoamini kwamba tutaenda kuipiga nchi ya Palestina katika ukanda wa Gaza, tutawaondoa kirahisi sana, na wameshindwa. Vita imekuwa ngumu na ni nzito, na ndio maana katika baadhi ya video nikasema kwamba tunakoelekea kuna vita kuu ya tatu ya dunia itaibuka, kwa sababu Marekani akianza kushambulia ovyo ovyo, mataifa makubwa mengine yatainuka kuwasaidia wale watu wengine, na watu wanaoathirika katika hii vita ni kwamba ni mataifa ambayo yapo katika ukanda wa Mashariki ya Kati na sio nchi nyingine zaidi ya hizo nchi. Marekani hawaathiriki na chochote zaidi ya hao. Mtazamaji, hebu tuambie kwenye comment maoni yako ni nini, mawazo yako ni nini, ili tu hii vita iishe, kutokea amani kama mbinguni. Lakini amani duniani hauwezi kuipata zaidi ya mbinguni, ndiko ambako tunajua amani ipo, hakuna vita kule, japo hatujui, lakini katika vitabu vingi vya Mungu vimesema hakuna vita. Kwa hiyo ni amani, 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 lakini duniani ni vita na kupigana mapanga. Ndio maana tunashuhudia watu wanauana kama kuku katika ukanda wa Gaza, katika nchi nyingine nyingi. Tuambie kwenye comment mawazo yako na mtazamo wako nini. Asante, bye bye.